Barabara kabisa, bila shaka ni ndani ya Kenado Media ambapo tunakuletea taarifa za msanii JUSTINA SYOKAU ambaye amekipost kibao kipya ambacho sasa kinasumbua pale mtandaoni. Ni kibao cha 2024. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Msanii JUSTINA SYOKAU ni msanii ambaye kila mwaka amekuwa akitoa wimbo tangu mwaka wa 1020. Sasa wengi walikuwa wametarajia kwamba huenda akatoa wimbo wa mwaka 24, lakini amekuwa akisema kwamba hatautoa wimbo huu. Juzi tumeshuhudia Justina akipiga kelele na kusema kwamba yule ambaye naweza sema mfadhili ama sponsor ambaye alifaa ampeleke nje ama ampeleke kujibamba, ampeleke kujivinjari nje ya nchi. Walipofika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, bila shaka yule bwana alipanda ndege na kwenda na kumwacha hapo JUSTINA SYOKAU. Sasa JUSTINA SYOKAU alionekana akilia kwa kusema kwamba ameachwa, sasa atapata wapi mwingine, lakini wengi walisema kwamba huenda ikawa ni kiki, wengi walidhania ni ukweli, lakini sasa hivi amekivunja kimya tena na kuposti ngoma ambayo sasa inafanya mambo pale mtandaoni, hasa mtandao wa YouTube. Ameposti wimbo wa mwaka 2024 ambao unaitwa 2024 song by JUSTINA SYOKAU. Ni wimbo ambao ni wimbo mzuri na naamini kwamba utabarikiwa utakaposikia wimbo huu. Hizi tu ni baadhi ya comments ambazo mafans wamekuwa wakiweka pale mtandaoni. Kuna mwenye anasema kwamba "I claim every word in this song in Jesus name." Mwingine pia anasema kwamba "I imagine how we can cross over without your voice. My stress are no more. I will be celebrated." Mwingine anasema kwamba "Amen, I'll continue clapping for you SYOKAU, congrats." Mwingine anasema kwamba "This lady is on another level." Sasa ni mwisho wa taarifa zetu. Lakini usiondoke, maana tuna mwisho wa taarifa hizi kwa sasa, ila tunazidi kuja na taarifa zingine nyingi hasa sana zinapochipuka. Ni ndani ya Kenado Media. Ikiwa huja subscribe, basi subscribe, comment na ushare kwa watu wengi zaidi.